Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali kwa majibu yake yenye matumaini. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuipongeza serikali kwa kuchimba visima vitatu katika wilaya ya Kiteto hivi karibuni. Nilitaka tukufahamu ni lini maji hayo sasa yatasambazwa katika kata za Kibaya, Kaloleni, Bagamoyo pamoja na Partimbo. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, jiografia ya mkoa wa Manyara ni ya wafugaji na wakulima na eneo kubwa la mkoa wa Manyara kuna ukame. Ni lini sasa serikali itaona umuhimu wa kuyahifadhi maji mengi yanayopotea wakati wa mvua ili wananchi waweze kupatiwa mabwawa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara?
Asante. Majibu kwa maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Maji, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji nimpongeze Mheshimiwa mbunge mwanamke wa shoka kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini niseme kiufupi sana kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya maji unategemea na fedha, kwamba tumebainisha mikoa zaidi ya 17 yenye changamoto kubwa sana ya maji na tumepata kiasi cha shilingi bilioni 120 kutoka Benki ya Dunia, ikiwemo mkoa wa Manyara na wilaya ya Kiteto tumepeleka bilioni 1.3 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo mkasimamie ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Lakini kuhusu maeneo yenye ukame, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanzisha wakala wa maji RUWASA na tumeongeza nguvu katika kitengo chetu cha wakala kwa uchimbaji visima DDCA katika kuhakikisha wanachimba mabwawa maeneo yale yenye ukame ili katika kuhakikisha mvua inakuwa si laana bali mvua inakuwa ni fursa kwa wananchi wa maeneo ambayo hawana maji ili kuweza kuchimba mabwawa na wananchi waweze kunufaika na mabwawa haya.